Hapo mimi napiga EFM unaniambia 937, si ndio? Sawa. Hatua zetu 93.7. 93.7. Mkono sioni hapa, mbona kama mnanibania hivi? Atuamshe sasa twenzetu. 93.7. 93.7. Safi kabisa, tuko live kupitia EFM ya 93.7 na maeneo yote ambayo sisi tunasikiliza, lakini vile vile tuko live kupitia TVE, na shukrani sana kwa nguvu ya buku kwa sababu ndio inatufanya tunaendelea kukaza hapa ndani, si ndio? Basi ndio inabidi iwe hivyo, lakini kwa sasa inabidi nimlete mtu mzima. Watu wazima kutoka EFM na mkoa wa Dar es Salaam wanakuja kuwafanya muwe stand up. Shukrani sana kwenu. General Manager wa EFM Danny Sebo akiongozana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wanakuja kuwasalimia. Karibuni sana.
Haya, ndugu zetu, burudani bado inaendelea. Tuna burudani mpaka mchoke nyinyi. Tumekuja kuwasalimia tu. Kwanza tunawashukuru sana kwa kutusapoti. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda aje awasalimie kidogo. Shangwe kwa mkuu wa mkoa.
Bana, nipe ngoma moja kwanza bwana. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! EFM bomba! Eh bana, nguvu ya buku. Dar es Salaam oye! Mimi nimekuja kwa mambo makubwa matatu. La kwanza, nimekuja kufurahi pamoja na vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninawapongeza sana ndugu zangu wa EFM kwa kutujali na sisi wenye kipato cha kawaida na kutuletea burudani inayotupa nafasi ya kupunguza machungu na maumivu katika muda mwingi tunaofanya kazi. Jambo la pili, nawashukuru sana wafadhili na wadau wetu ambao wametunga mkono na wakinga watu wa huku. Ngoja nisogee hapa. Jambo la pili, ninawashukuru sana wote ambao wameunga mkono kazi kubwa inayofanywa na EFM. Na kwa sababu hii ndio maana leo tumekusanyika. Lakini jambo la tatu, nimefurahi kuona matamasha yanafanyika mchana. Matamasha yakifanyika mchana yanawapa fursa watu wote kushiriki. Lakini sisi kiusalama mchana tuna nafasi nzuri zaidi ya kuhakikisha mji wetu uko salama. Maana yake unakula starehe, unapata kinywaji chako na unarejea nyumbani kwa amani na utulivu pasipokuwa na vurugu yoyote. Linalofuata, naona kama uwanja umejaa, lakini ningetumia nafasi hii kuongeza mambo mawili. La kwanza, kama kuna nafasi walioko nje kwa ruksa ya mkuu wa mkoa waingie nao ndani.
Shiriki. Nasema lala salama, au sio? Inaitwa nini? Lala salama. Jambo la mwisho, EFM mmeendelea kwa mfano kwa kuyagusa makundi yote, na sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kuwapa ushirikiano ili muifanye kazi yenu kikamilifu. Nawapongeza kwa kufungua na kuongeza vituo na kusikika kwa redio yetu. Nimesikia habari ya Mwanza, tumesikia habari ya Tanga, tumesikia habari ya Mbeya. Endeleeni kuwafikia Mtwara, Dodoma, Arusha na kila kona ya pembe ya Tanzania. Jambo jema linaanzia Dar es Salaam, linaenda wapi? Wacha tuwape salamu ya kwamba Dar es Salaam ndio kila kitu. Starehe zozote zile katika mkoa wetu na idadi ya watu wengi katika mkoa wetu ndio chanzo kikubwa cha mapato. Ni vyema watu mkafanya kazi kwa bidii Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa, Jumamosi kama hivi, na wale wenzangu wa Jumapili lakini jioni wanarudi, tuendelee kupata starehe katika mji wenye kisiwa cha amani. Asanteni sana, nawatakia starehe njema.
Piga kelele kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba umkaribishe msanii anayefuata. Nasikia ni mama wa Chura, Snura.
Dar es Salaam oye! Hebu ngoja kwanza, kabla hajapanda hapa nisimtaje tu akaja. Mimi nataka kwanza nimuone Snura, popote pale ulipo njoo.
5 5 5
Naomba tufanye hivi. Naomba tufanye hivi. Naomba tunyoshe mkono juu moja. Naomba mkono moja juu. Alafu mlisikize nitakachowaambia. Nyosha tu mkono wako moja juu. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni. Wana Dar es Salaam wote ni wasikivu. Mkono moja juu. Alafu nataka niseme neno moja. Nikilimaliza hilo neno na nyinyi mtalirudia. Na baada ya hapo Snura ataanza kutupa vitu na mimi nitashuhudia hapa hapa. Haya, mkono moja juu, mkono moja, mkono moja, mkono moja. Mkono moja juu. Haya, wote tuseme hivi. Asante Mungu kwa kutupa Rais Magufuli. Asante Mungu kwa EFM. Snura, karibu.
5 5 5